Sentensi ukitumia neno nyuka.
Hilo neno nyuka sijalijua kabisa.
What is the meaning of nyuka kwanza?
Nyuka ni kutafuta.
Kuchapa mtu.
Na sisi tunasema oloshoro.
Alienda akanyuka kule jangwani.
Kibet alimnyuka kofi Kipng'eno.
Nyoka huu ni tamu.
La haula. Nilinyukwa mimba.
Msichana amepanda nyuka la nyumba.
Argentina ilinyuka England goli.
Ilimnyuka mwanafunzi.
Wezi waliopatikana Olkarau walinyukwa vilivyo.
Wanaume wengi huwa wananyuka wanawake kwa mimba.
Nyuka na ufikie ndoto zako.
Alinyuka kijiko kwenye kikombe.
Jana Messi alinyuka mabao mawili kwa Barcelona.
Ndege ilinyuka kwenye mlima.
Messi alinyuka bao dhidi ya England.
Njiwa zilipoona paka zilinyuka nyote.
Sikanyuka.
Lakini nyuka na mimba imeingilia na wapi?
Mtu amenyuka.
We, usitake kuuliza sana.
Kunyuka kufanya nini kwanza, Munene?
Kuna jamaa naona Bakari anasema alinyukwa kofi. Kofi utazabwa. Mtu akichukua kijiti akupige mara nyingi akucharaze. Kunyukwa ni kupigwa hadi hata kuinuka ni shida. Hujui unaumwa na wapi. Umetandikwa mpaka ukienda hospitali daktari unaumwa na wapi, unasema hata nafsi yangu inauma.
Yaani ni ile kama kupigwa ngama au kuchapwa kipopo. Yaani umepigwa huwezi hata kuamka. Huko ndio kunyukwa. Na unatumiwa kila aina ya vitu, makofi, ngumi kwa makonzi.
Basi nakumbuka kwenye lugha ya kitamathali tunasema jana mlitupiga kamoja tu bao kama tulikuwa tunashindana. Kama ni tatu tuliwacharaza. Kama zilifika 8 tuliwanyuka mabao, yani mpaka mlikuwa ni kama hampo. Na hata jana watu wanasema kule kwenye uchaguzi kwa sababu aliyeshinda hata angechukua kura zingine 5,000 wamuongezee mwenzake bado angekuwa amemshinda karibu mara du. Sasa nasema huko tumewanyuka, hata hatujawacharaza, tumewanyuka.
Yaani ukishinda kwa kiasi kikubwa.
Yani, kabisa kabisa kabisa. Yani hata ushaona hata kwenye ndondi mtu amepigwa alafu anaamka anaanza kutafuta refari amtandike kwa sababu hata akumbuki anapigana na nani. Sasa hivyo yani kabisa ni kama
Kwa hivyo mfano katika sentensi DCP ilinyuka UDA Olkalou
kwenye uchaguzi moja.
Haya.
Basi.
Sawa.
Na kabla hata hujaendelea kwenye Kiswahili wakati mwingine unasema mtu alianguka mtihani. Hayuko chini lakini alianguka. Walizima jaribio. Hakuna maji. Lakini walizima.
Kimsingi ni kwamba neno nyuka linatumika kitamathali.
Yani kitamathali.
Hypothetically.
Haya. Na tukisalia na huko huko kunyuka, kuna neno shake.
Shake.
Shake linamaanisha nini?
Wakati mwingi watu wanapopata adhabu hutoa hisia zao kwa njia tofauti sana. Yaani umepigwa na huwezi kulia ukatoa sauti. Hebu imagine. Sasa shake kwa Kiswahili ni kwamba unalia lakini ndani kwa ndani. Nini lakini mzuri kwa mifano. Hebu bingwa.
Yaani mtu hujui kama anapumua na wakati mwingine machozi yanatoka na kama hata yadondoki anamlengalenga.
Munene wewe tunakuita bingwa wa mifano.
Ile
Na kama humuoni hata unasikiza unashangaa ni nini? Hata azungumzi.
Sasa mtazamaji, anavyofanya Munene ndiyo shake. Umepigwa kulia huwezi kucheka, huwezi. Ndani
kama vile watoto kwa mfano.
Lakini sasa kuna kufinafina. Unapotoa sauti ya hiyo ni kufina. Lakini hii ya kunyukwa ni watu wazima. Baba amepigwa na mama, lakini sasa watoto wako hapo hawezi kuonyesha kama kapigwa, analia ndani kwa ndani na anatoa machozi. Baba mfanya nini?
Wanasema tosha, maana kuna wengine labda wataona kwamba tunawazungumzia na sisi hatujataja mtu.
Basi wacha nitoe mfano ambao sio wao. Mtu mzee amekwenda amelipa pesa za bonus. Akaingia mtaani, binti akamwekea kakitu, bonus ikazama. Asubuhi anaamka, kazi ya mwaka mzima. Na sasa ana shati. Anatoka tu jasho. Anashangaa kwanza watoto tunawaambia nini? Mama utamwambia nini? Akijaribu Hata nguo hizi.
Munene, Munene, Munene tosha. Munene tosha, tosha, tosha. Tumekuelewa. Na haya. Haya, hebu tuende kwa nipe nikupe Munene. Tuko naye nani hii leo? Aha.
Tuko naye Mohamed Ali kutoka Mpeketoni. Mohamed, ujambo?
Sijambo Mashirima.
Karibu kwenye Longalonga. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante, na tumefurahika sana watu wa Mpeketoni Lamu kwa Mwalimu Mohamed kabisa Costa Rica hapo.
Haya.
Ali,
Ndio bwana Nyaga
neno letu ni nyuka. Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanauka kama hilo nyuka.
sana, lete kitu tuone.
Twende basi, mimi nishakupa nyuka.
Naam.
Maneno yanayoisha na
Maneno ambayo yanauka mwanzo, katikati, mwisho. Kama kwa mfano ukipata kamba mahali unairuka.
Lete. Endelea.
Sasa si unipe lako bwana. Gari unaabiri, ukifika stage unashuka.
Na leo nakuomba bwana Nyaga kutokiuka.
Hey. Hata Bakari hizi nguo zake nimezinunua kwenye duka.
Kuna sinema zamani ilikuwa inaitwa Nsiuka.
Najua huko uliko ni ukanda fulani.
Fauka ya hayo unaniambia.
Asante.
Haya, asante sana Mwalimu Mohamed Ali kutoka Mpeketoni Lamu. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari, na shairi langu la leo ni kuhusu ushindi wa huko Ol Kalou hapo jana na walioshindwa wakakubali. Linakwenda kama utakavyosikia. Mepata kingalingali cha huko Ol Kalou, hili lilikuwa zali vikumbo na dafrau, wenyeji kupewa mali ya vyakula na madau. Kuheshimu maamuzi ni kujenga uzalendo. Ni hongere wapinzani kukubali matokeo, kwenye huo ushindani haukuleta vilio, walidumisha amani mchana hadi machweo. Kuheshimu maamuzi ni kujenga uzalendo. Tungoje hadi mwakani kwa ya moja majaliwa, twende tuchanganueni tutakawachanganua, tudumisheni amani ili tupate fahua. Kuheshimu maamuzi ni kujenga uzalendo. Hapana haja ya bifu ukishindwa kwa siasa, huko kujisifusifu kwa kuwa una mipesa, ndiko kunaleta tifu, ugomvi, fujo na masa. Kuheshimu maamuzi ni kujenga uzalendo. Unaposhindwa kwa debe alafu ukakubali, tena bila ya mazebe ukaitika tali, huwi mtu zubezube utaitwa jenerali. Kuheshimu maamuzi ni kujenga uzalendo. Kuheshimu maamuzi ni kujenga uzalendo.
Kwa heri mtazamaji.